West TV, tazama ilivyo.
Naam, so dakta mtazamaji, karibu tena tumana pamoja. Bila shaka kama nilivyokujuza hapo awali ni kwamba tutakuwa tunakushirikisha baadaye baadaye ili tuweze bila shaka kuzungumza. Mtazamaji, nambari ya kwangu ya simu ni 0716873239. Hapo ndio mwanzo wa kuungana nasi. Hii ni West TV na kama ilivyo ada siku ya Jumanne tuna vijana katika kaunti ya Bungoma na kaunti zote za magharibi na vile vile katika eneo zima la nchi hii yetu ya Kenya kuhusu maendeleo ya vijana. Mtazamaji, karibu tena. Mwelekezi upande wa pili ni Kelvin Kibet. Mimi naitwa Mike Kaguongo na niko naye mwenyekiti wa Youth Council anaitwa Moses Wanyama. Moses Wanyama, nakujua sana.
Yeah.
Uhitaji kunikumbusha jina lako. Labda Sam anikumbushe.
Sam yuko japo juzi huku fika rege tukiwa na michezo.
Nikakuwa nimefika pale. Ya, kama Sakwa vile amenifahamisha kwamba unamjua sana Sakwa
Yeah. Yes, Sakwa Adrian.
na Adrian yule wa disability amenijuza kwamba niweze kufika kule KIE mahali ambapo wanafanyia mazoezi ili tuweze kufanya mawili matatu.
Yes. Wapi? Oh yeah.
Katika mustakabali wao na matatizo yani disabilities, kama National Youth Council mmeweka upande upi?
Yes. Okay.
Naam.
Mambo ya PWDs across the country and within the county, kwamba within the National Youth Council the policy says gender role kwamba like wakifanya representation kutoka chini in every sublocation kukuja location kupanda hivyo mpaka national, out of six there must be a person with disability.
Kweli.
Out of six, out of the same six there must be at least two ladies or either out of the six. So we must have the disability there, have the female youth, because it's obvious kwamba tuko na the male youth there. Yeah. So within the policy, that's what it states. My vice chair is actually a person with disability, Chai. Next time I think I'll look for her. Tukuje na yeye.
Likista namjua sana.
Kista huyo. Huyo ni Kabuchai, yeah? Yeah, she comes from Nalondo here.
Namfahamu sana japo tumekuwa na yeye Disemba mara si moja.
Bas. So masuala ya disability, they are properly represented in terms of positions within the National Youth Council, including the board.
Naam.
Kwa upande wetu huu katika kaunti ya Bungoma ni siwezi zungumzia sana sababu wao wako na kitengo chao being represented, but within the county still we have what we call gender mainstreaming. So under the gender department, both the three groups, the affirmative groups, youth, women, persons with disability, are properly catered for. The only thing that I may not say ni in terms of appointments, vitu kama hizo, sababu it lies squarely with them. But in terms of the National Youth Council ensuring kwamba tuko na wao actually within any number of six, in terms of representation, the persons with disability must be represented.
Aha.
Swala kidogo kanganya vijana ni vijana na sport.
Naam.
Vijana na sport ni kwamba tuko na vijana wengi wako na talent, na juzi tulikuwa na mchezo kule Kapsabet ambapo sisi we didn't participate as a county. Maybe tu kitu ningeomba kwa washikadau ambao ni wazuri sana katika mchezo, whether ni volleyball, football, hizi vitu zote kwa pamoja, sababu wakati nilikuwa naangalia hiyo Chapa Dimba ya Safaricom ikiwa Bukhungu, you realize kwamba there is a lot of investment kwa vijana, sababu yenye ilishinda inatoka upande wa Lugari na ni vijana, they are well supported with the county government, including some of the national members of parliament, including their senator.
Kweli.
Actually, they are on toes to ensure kwamba vijana wako kwa pamoja, they are doing something. Contrary to our side kwamba hii jukumu government say kwamba our leaders hawajajitokeza vile, Maybe kusema huyu ni mbunge within the CDF, inasema nini kuhusiana na kukuza also talents za vijana. Apart from the wakati wa siasa, wakati huu ndio ingekuwa vizuri kama wewe ni mbunge wa vijana sababu within the CDF at least there's something that can support the youth. There must be a kitty. Japo tu ule wa Bumula niliona akifanya tournament yake hapo December ikielekea ikakuwa first finals.
Bwana Mwambu.
Mwambu alijaribu kufanya something, but I would really wish to ngojee wakati wa siasa ndio tuseme kwamba ni wakati mzuri sasa ya kukimbia nyumbani, tuweze kuweka tournaments nyingi nyingi hivyo hivyo kwa pamoja, just because you really want to achieve in terms of works.
Naam.
But ningependa kuwaomba kwamba apart from having the county government in place and the national government ambayo siko na some kitties to support leaders in the assemblies, whether senator or you are wherever, woman rep, hizo vitu zote at least wafikirie on doing something that will support the youth in a small way, not just in a that so big way. In a small way you can still come back together waseme sisi tungependa kufanya mradi fulani, kufanya sensitization program sports, even like hii mambo ya hii industrial park ya Webuye. Of course there could be public participation in different categories, different levels. But useme kwamba you really want to also kukuza masuala ya sport, including vijana in the public over something. Sababu industrial park does not only, if it will be there, it will not be serving Webuye alone. It will be serving the whole county and beyond.
Kweli.
So and you simply say through the mother department ya youth, then the affected department, same trade or lands. Our leaders, just for the county government, we have national leaders, 9 members of National Assembly, in National Assembly. They are all inclusive, including our senator plus the woman rep. Kwamba we want to do a sensitization program. Watu waelewe kwamba we want to have this project. Through this project tungependa, apart from it, to use kila mtu aelewe we are doing this sport because of Tunafanya hii sport kuhamasisha the public kwamba we want to have this project.
Vijana wanapenda sana spoti.
Nyinyi kama vijana mnaiona namna gani?
Kweli.
From that, by the time you start it, whether you are starting it or not, vijana watakuwa informed there is something we want, something else will come. You initiate a program and sema April is coming, okay, we have a Valentine's Day is coming. How else can we occupy the youth? Hii April likizo ike nakuja, how else can we occupy the youth? Through sports. Na kwa hilo tu nitakuza jambo moja. There is something we were doing in Nairobi that is under the UNODC, kwamba the four thematic areas walikuwa wanakuza mambo ya extremism, tunakuza mambo ya youth and drugs, tunakuza criminal justice system, Yes, tunakuza na education for justice.
Na masuala ya terrorism.
Four thematic areas mostly in the area ya youth and drugs and criminal justice system. Na sisi wote kwa hiyo kongamano tukasema kwamba across the country we have a policy ambayo inatuleta pamoja, kwamba this is what we want, kwamba how can we use sports to alleviate youth from being criminals, kwamba 68% of the inmates in the prisons across the country, 68% ni vijana.
Naam.
Yeah?
68%.
68% of the inmates in the prisons, they are youth. Kwamba hao vijana wanapatikana kwenye prisons. Na majority of them are there because maybe whether guilt or not, wengine wao wameenda kule kwa misingi ambayo wengine wao labda hawakuhusika more directly. Na kwa sababu hawana pesa ya kuhonga mtu atoke ama apewe atafute lawyer, inakuwa ni vigumu. So tukasema, how can we use sports? That is what that policy states. And how can we fight corruption? Huh? How can we fight corruption through sports? How can we fight to ensure kwamba we have our youth not going to prisons but doing something different? We also learned and discovered kwamba within the we did that tukiwa kule within the prisons.
Akiwa tu prison anafanya saving.
Yeah, ukiwa prison you can still do the savings. So still tungependa, like mimi wa Bungoma, we want to come up with a program yenye we can reach those youth in the prisons. Kwamba if you are in a position to reform, Can you be doing this, this, this and that? So that within it they are getting some skills, they are getting education. So when you are coming out, you are a fully reformed youth from the prison. But now we don't want to go to prison kwamba wataenda huko prison tukiwasaidia huko. From youth being taken to prison. Na the only way, sisi one of the ways tukasema kwamba how can we use sports, not just sports ya kucheza mpira, tuko na martial arts, hizo vitu zote all together, kwamba isitumike kwa njia nzuri, vijana wawe avoid being involved in criminal acts.
Naam. Tupate simu kabla tuweze kuhitimisha, manake naona muda bila shaka ushakimbia sana. Tunazo takriban dakika 8 mtazamaji. Nambari ya simu ni 0716873239 nilivyokujuza hapo awali ni nambari iliyo upande mtazamaji. Ungependa kutangamana nasi na swali lolote wapo nalo kwenye ama kwa mwelekezi wetu leo hii ambaye ni mwenyekiti wa National Youth Council katika kaunti ya Bungoma. Bila shaka swali la kwako lije kwa nambari 0716873239. Mwelekezi tafadhali, wapo simu ipo salama.
Habari ya asubuhi. Safi sana rafiki yangu Kaguongo, habari ya leo?
Shwari, nashukuru, kwema kabisa.
Safi. Mgeni wetu pia pokea salamu.
Nashukuru sana, nasipokea hizo.
Asante sana na ningependa kushukuru kipindi sana, ningependa kushukuru mgeni wetu sana, ningependa kushukuru media yetu kipenzi changu West TV kwa siku ya leo. Wacha niseme namna hivi, mgeni wetu, nimekusikiliza kwa umakini na undani. Ni mazuri.
Yeah.
Na kwanza ningependa hayo mambo yatekelezwe kwa vyovyote vile.
Yes. Yeah.
Lakini kuna zile ambazo zinaitwa changamoto.
Yes.
Changamoto ziko kwa vijana nyingi sana.
Yeah.
Hebu angalia kama hii changamoto vijana wanahitaji. Hebu angalia kijana ni wa miaka 25 hivi, hata 30, 20 na hata 35 kwenda pale mbele. Unakuta huyo kijana anataka loan.
Yes.
Loan. Akienda kuomba pale loan anaambiwa lete title deed.
Yes.
Nyeti kabisa katika taifa letu la Kenya ile kupatikana.
Yeah.
Kijana akiomba loan pale anaambiwa hey, lete driving license. Kijana akiomba pale loan anaambiwa hey, lete trading license. Masharti yale magumu ambayo yanazuia vijana wetu na vijana wetu ilegezwe. Ilegezwe kabisa ili vijana wetu hata wakiomba loans kufanyia biashara zao iwe rahisi na mradi ijulikane wameomba na watarudisha. Itakuwa ni jambo rahisi sana la kuinua vijana wetu.
Yeah.
Sina mengi ya kuzungumza.
Asante sana John Damba kutoka eneo la Lucho. Kuna mwingine hapa, bwana mwenyekiti anauliza kuhusu terrorism, ugaidi.
Yes. Yeah.
Kama National Youth Council mnafanya vipi kuweza kuhakikisha kwamba vijana hawajihusishi na terrorism?
Yeah.
Majuzi tumeona wengi wanatoka katika eneo la mashirika ya ambayo ya kiserikali vile vile amejitokeza na kuweka mipango maalum kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanakosa kujiingiza kwenye masuala haya ya terrorism. Je, ninyi kama National Youth Council mnafanyaje kuhakikisha kwamba vijana hawajihusishi na terrorism?
Yes. Yeah. That conference ilikuwa mambo tunasema extremism, eh? So the extremism part of it, we have a whole policy that is guiding that across the country. Lile tunalosubiria ni kwamba the development partners, sisi tuliweka vigezo viwili kwamba tukuwe na national, of course we have the national government, county government, we have the youth, women, people with disability, we have all the stakeholders. But in terms of extremism tukasema ya kwamba kuna vile vitu vimechangia vijana kuhusika. Ikiwemo hususan zaidi ni kwamba mtu akikosa kwenda kwamba the moment school going age huo uko nyumbani, maybe because of poverty, because of any other challenge. So tukasema within it tukapropose education department ikuwe part of it so that to ensure kwamba watoto wote wakuwa wameenda shule. Na tulituma mfano ule kama yenye wanasema Watoto ni watoto wadogo, si watu wakubwa hao, so waweze kuhusika. Na kwa upande wa sports tukasema sports tukuwe na ambassadors for peace, ambassadors that will ensure kwamba we have our country starting with where you are coming from. Na unywaji wa pombe haramu hii, bangi, hizo vitu zote tumeweza kuzikuzia kwamba kuna watu wanauzia vijana bangi. Sasa hivi vijana wengi wanaovuta bangi, kuna wale wanajidunga, wanafanya kila kitu. So tungependa ya kwamba at least tukuwe na uhamasisho public, na ndio nikasema when I come back next after I've confirmed the event that will be hosting, I'll be communicating the venue, and the main objective is actually how do we ensure kwamba vijana watahusishwa kwa mambo ya ukaidi, eh?
Kweli.
Na unapata kwamba kuna some estates vijana wako wanaingilia watu usiku, maybe of being idle, na kuna some reason ya kusema kwamba labda Matiang'i ameshikilia mahali fulani kuhakikisha kwamba amekasanati mahali.
Amekaza.
Mimi ningependa kuomba vijana ni kwamba at least ukawekwa risasi, usipatikane umewekwa ndani. Na hapa mimi nimesema kwamba that 68% ni youth in the prisons.
Naam.
Sisi tukapata kwamba we reduce that percentage by a youth doing something constructive, na through that itatusaidia kwamba kuelewa at least wewe unasafanya hii, wewe unasafanya hii. Properly used. Iko hapa Kabuchai, iko very idle. Kuna ile ya Kapsokwony, kuna hii ya Kanduyi iko tu hapa chini, kuna ofisi za chief wanafanyia hapo kazi, ward admins wanafanya pale kazi, but we have a new county youth director ambayo tungependa kuhakikisha kwamba at least hiyo sehemu imeweza kutumika. Ukunda pale kuna sehemu ndogo tu yenye vijana wanajifunza kutohusika na mambo ya mihadarati, sababu unapata wale wameitumia kwa muda na wameweza kuacha. So ni ile tu kuomba vijana ya kwamba at least the rehabilitation centers, of course hatuko na ile yetu, siko private.
Naam.
The private sectors zenye zinahusika kwa kwamba vijana wanawachana na hii mambo ya mihadarati ambayo inapelekea wengine kufikiria zaidi kwenda the wrong way of the law, na kwa njia hiyo imefanya wengi wao kuhusika.
Kweli. Kweli.
Vijana wenyewe kwanza at least wajihusishe na kitu mzuri, alafu ile peer pressure, maybe kunywa tu pombe kiholela holela because of the peer pressure.
Tutawasaidia.
We are really requesting kwamba the county government including the national government tukuwe na mentorship program, because through the mentorship program.
Naam. Safi. Kaunti ya Kakamega, Trans Nzoia na vile vile eneo hili zima la Magharibi, na mipango yenu kama National Youth Council ya tarehe 14 mwezi wa pili.
Yes.
Kiufupi kabla tutamatishe.
Yeah. Nikielekea kutamatisha ni kwamba kuna rafiki yangu Linus kutoka Kibabii martial arts, mimi nakubaliana na yeye, tutaweza kufika ya Kibabii kuna martial arts, na kwa hiyo event tu kwa haraka kwamba kwanza iko
Kibabii. Nimekuwa hapa na yule kaka wa martial arts anaitwa Agape.
yes, yeah, yes, tutafutana, yes, lazima tutafutane ambapo tutaweka vigezo fulani fulani na tutakuwa na all institutions.
Vile vile anaweza kuwa msaada mkubwa sana kwake.
Tumealika Kibabii, tutaalika MUST, tutaalika KMTC zote za Bungoma, tutaalika all technical institutions, wale wanafunzi wote wale wata participate directly na wale Diva whatever yenye iko na Bungoma hapa, tuko na ile ya Masi, tuko tunaungana na pia hao Eldoret hii ya Veras Beauty College.
Oh,
Yeah. So kila when you put on box, so vitu zote tukishaweka pamoja tutakuwa tunafanya formal communication. Pia nishukuru wenzangu, rafiki zangu kina Viplin Maina wakiwa kule Kimilili, my good friend Fred Makoha, the regional manager wa Izwe Loans, na rafiki Loans, of course county youth fund ambayo kwa sasa hivi ifanyi vizuri, but we are expecting kwamba something will be done kuhakikisha kwamba we have that fund rolling out as it was expected.
Youth Fund bado ipo?
Yeah, county hiyo. It's not running as expected, but we expect kwamba something will be Youth Fund the same thing. Na hiyo National Youth Fund ilikuwa wako wanaweka all the funds pamoja. So wakishaweka zote pamoja itakuwa rahisi kwa vijana kufikia na waweze kupata pesa. Na ile tumefanya ni wametoa ile masharti ngumu ngumu yenye wewe mmoja wetu alisema. National government plus any other leader in terms of who thinks like the youth can do something better should also just come on board. Na tuhakikishe kwamba at least we are doing something to help the youth. Kwa upande wa waziri wetu Kakai, kwamba tulikuwa kwamba kuanza mwaka huu kuendelea, maybe by April, come August and December, we will have something good for the youth.
Naam. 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 Ukimaliza kuna yule ambaye anauliza kama afisi ya Bungoma ina nafasi za kazi ya National Youth Council.
Yeah. Nafasi za kazi.
Asante bwana mwenyekiti wa National Youth Council, Bwana Moses Wanyama.
Thank you so much. Yes.
Mtazamaji, bila shaka leo hii nimebarikiwa sana kupata bwana mwenyekiti wa kaunti hii ya Bungoma.
Yeah. Yes.
Ikiwezekana wakati mwingine atakuja kabla ya tarehe 14 atufahamishe, je, ni hafla gani hiyo itakuwa inashaka kisha ile siku. Kwa hiyo shukrani za dhati unapoondoka, nenda salama.
Yeah. Shukran sana.
Na msalimu sana Chebet, manake amekosa kufika leo hii, atakuja wakati mwingine.
Nitamsalimu.
Natumai ijayo utakuja naye.
Yeah, nitakuja including Andrew Amwai, the Director Communications, tutakuja wote. Yeah.
Andrew Moi ilikuwa kuja juma lililopita.
Nafikiria from here tutakuwa tunaonana.
Asante.
Shukran sana.
Shukran mtazamaji, sisi la ziada halipo ila kuweza kufungata virago vyetu. Usikose kutizama vipindi vyetu vilivyosalia leo hii mida ya saa 7:30 utakuwa na kipindi Talk Sport cha spoti. Saa 7 juu ya alama utakuwa na taarifa jioni. Kwa hiyo mtazamaji, bila shaka uweze kuandamana nasi, tutazidi kukufahamisha mengi zaidi siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine juma lijalo, tukutane papa hapa. Kwa niaba ya mwelekezi Kelvin Kiwet, mimi naitwa Mike Kaguongo. Kwaheri.
West TV, tazama ilivyo.